Naam, ujambo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Congo Post News, na tumaini kwamba uko salama salamini popote ulipo unapoendelea kutega sikio au kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube. Na basi kama itakuwa ndio mara yako ya kwanza kufuatilia habari kupitia Congo Post News, hakikisha unajiabone, una kommente vile vile, una partage. Na basi katika mahojiano hii utafahamu mengi yanayoendelea sehemu mbalimbali katika eneo za Haut Plateau za Uvira na Fizi, na utafahamu nini au ni kwa kiasi gani makundi ya wazalendo wanaendelea kupigana dhidi ya makundi ya waasi wakiungwa mkono na nchi ya Rwanda na wazalendo wakiendelea kuungwa mkono na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayojulikana kama FARDC Ibu. Bila kuchelewa, acha tuanze na interview yetu ambayo tumemuuliza baadhi ya maswali na ameweza kuyajibu jinsi tulivyo yauliza. Karibu.
Bwana journaliste, mimi napatikana kwenye front Muho Plateau ya Uvira kukadiria adui ambaye tulipata habari kusema ya kwamba kuna adui ambaye anatoka Kaziba akijipenyeza ngambo za Rurambo mpaka Kageregere, na tukaamua kutoka jijini Uvira kupandisha vikosi vya kizalendo kwenye mafro zote, na tunafunga Rurambo, tunafunga Kageregere mpaka Marimba, tunaendelea mpaka Mitamba. Na ninapenda kukuambia ya kwamba sisi hatukukimbia Mitamba, hapana, ila tu kenye ninapenda kusema ya kwamba adui aliposikia ya kwamba sisi wazalendo tuko Mitamba, akalamkia asubuhi asubuhi na mapema kuja kutuwatake sisi wazalendo na FARDC, na tukajikuta ya kwamba sisi wazalendo tulipanda minisio ambayo tulikuwa nayo, tulikuja ili tuikutane Mitamba kwa ngome yetu ya FARDC. Adui aliposikia ya kwamba tumepanda Mitamba na akatuatake Mitamba, napenda kuambia ya kwamba hatukukimbia adui na hatuwezi kukimbia adui, na kwa sasa tuko tunaangaliana na adui. Ndio maana napenda kuwaambia wa journaliste wote na rahia yote na wenyewe wako wanatusikiliza ya kwamba hatukukimbia adui na hatutakimbia adui. Watu wote wafanye makazi. Adui ni mwingi lakini ni moga. Alitushitukia ndo, lakini kwa muda huu tunakadiria adui. Bwana journaliste, napenda kukuambia Minembwe ndiyo ngome ya adui M23 Twirwaneho. Ninakuambia ya kwamba tena na kuhakikishia Minembwe yote kapitale imezingirwa na FARDC na wazalendo na waibu, na kwa muda kidogo mtasikia kapitale, yani centre Minembwe tutairekipere, na tukisha kurekipere Minembwe tutafata adui Bijabo, tutampika nani adui Bijabo, Kamombo, tunaingia Bijombo, tutaingia Muramvya, kwa sababu ngome za adui mwenye iko anakuja kutuatakia hapa Mitamba, anatokeaka ndo Muramvya. Ndiyo maana napenda kukuambia ya kwamba adui hana nguvu na adui tutamfuata kiukweli, kiunaganaga adui tuko tunamfuatilia. Ile mapaniko ya kusema eti adui ametukimbiza Mitamba, pana, alitushitukia ndo. Kama kitu tunajua mtu anakikuja kuatake, ni lazima kwanza na weye ukamate kwanza ma strategia ya kumwatakia adui. Ninapenda kuambia kwamba Minembwe tumeizingira na iko mikononi mwetu, kwa sababu Minembwe iko katikati yetu wazalendo FARDC waibu, na ndio maana tunakuambia ya kwamba tunawahakikishia ya kwamba adui mwenye iko hapa Mitamba, mwenye iko Bijombo, Muramvya, Kamombo hana nguvu tena. Nakula pia uandike msiku ngapi Ule adui mwenyewe kwa Mitamba tutamkimbiza tena, atakimbia. Alikuja kwa njia moja, lakini atarudi kwa njia saba. Ndio maana napenda kuambia wenzetu wenye kuwa Uvira na raia ya Uvira ya kwamba wasiwe na shaka, wasiwe na oga, adui hana nguvu. Ni kuambia kwamba tutakadiria adui, tutamtoa Minembwe, tutamwingiza Bijombo, Kamombo, Bijombo, Muramvya, Kageregere, Rurambo yote mpaka tunahakikisha adui anakimbia alipotoka Rwanda. Bwana journaliste, napenda kukuambia mzalendo yeyote ambaye anabaki ndani ya Uvira, ule sio mzalendo. Tunataka mzalendo atakayebaki Uvira ni kiongozi tu na matife, yani walinzi ndio watabaki muvile ya Uvira. Na tunaomba wakubwa wetu FARDC na waibu kutupa nguvu sisi wazalendo, kwa sababu tuko déterminés wazalendo na waibu na wale wa FARDC wenye wako timamu, kwa sababu wa FARDC wa moja, yani wagepare hawako timamu na sisi. Kuna wamoja wa FARDC wagepare wako watretre ambao wanaongea na adui, na kuna wa FARDC wagepare wamoja ambao wanakufia udongo wa mababu zetu. Wale wote tuko pamoja kabisa kiunaganaga. Yule yeyote anajua ya kwamba ni mzalendo hana kosi, hana trupe yake ndani ya vita, ndani ya front, kwa sababu tuna mafront, tuna front Katogota, tuna front Rurambo, tuna front Kageregere, tuna front Marimba, tuna front Mitamba, Kirungu, Muramvya, Bijombo, tuna front Minembwe yote kule kote territoire ya Fizi. Kama wewe hauna troupe ambayo inajiunga pamoja na sisi, tutakutafuta kama unabaki muvile ya Uvira. Tunaomba ukiwa mzalendo uliingilia kusaidia population, kusaidia rahia ya Kongo, tunakuhitaji kutuma vikosi vyako kutukutana hapa kwenye tuko kufro. Ni lazima kieleweke kufukuza adui. Bwana journaliste, tuko déterminés sisi wazalendo, kwa sababu rais wetu anatuunga mkono sisi wazalendo. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alisema ya kwamba ni lazima aunge wazalendo na rahia yote ya Kongo, na tunamkubali rais wetu Tshisekedi kwa sababu iko déterminé muvyote ambavyo atavifanya Tshisekedi wetu, baba wa taifa letu, mzalendo wa kwanza numéro 1 nchi ya Kongo ni Tshisekedi, na tuko pamoja, tutamusoutenir kuvyote. Wewe unajikuta huko Uvira unajiita eti uko général na hauna vikosi kwenye front. Tutakapokushika hapo Uvira, usikie sema ya kwamba tunakuonea. Ndiyo maana bwana journaliste, tunahitaji vikosi vyote vya kizalendo, hata FARDC tunawahitaji na waibu watume vikosi Kageregere, kwa sababu hakuna FARDC Katobo, hakuna FARDC Rurambo yote hakuna FARDC. Tunaomba FARDC waibu kutusaidia kutupa renfort Katobo, Kageregere, Rurambo yote tujiunge pamoja kufyeka adui, na tuna matumaini ya kwamba adui hana nguvu. Bwana journaliste, napenda kukuambia ya kwamba kama adui alijiretirer kuondoka Makobola, kuondoka Uvira, kuondoka Plaine de la Ruzizi, ni stratégie ambazo alizikamata kuondoka mplaine, yani route numéro 5 apande Nyangezi Kaziba aje kudéborder kule Mwenga mpaka muhaut plateau ya Uvira, Kitoga, Kageregere, na ndio siko natembea, anapanda kule Kaziba, anaingia kule Mwenga, anakuwa débordé anakuwa ingilia Kitoga, anakuwa ingilia Marungu, Kageregere, mpaka Magunda, Kashongo, mpaka na déborde anaingia mpaka kule nani Bijombo, hapa Muramvya, na ndo kwenye alichomokea na akakuja kuattaquer wenzetu Wazalendo na FARDC wenye kuwa pale Mitamba. Ni kuambia tu serikali, adui bado hayaondoka mterritoire ya Uvira, territoire ya Fizi na ya Mwenga, ila hatuogopi, hatubabaiki kwa sababu tuna baba wa taifa kama vile rais wetu Tshisekedi Tshilombo, iko pour na iko déterminé kwa nchi ya Kongo, na tunamsoutenir kwa kubadili katiba ya nchi ya Kongo, kwa sababu ana vision ya kusaidia wenyeji wa nchi ya Kongo. Na adui kwa muda kidogo tutamfurusha mwinchi ya Kongo na atarudi alipotoka, bwana journaliste. Asante bwana journaliste, ujumbe yangu ya mwisho napenda kuambia population yetu ya nchi ya Kongo, susana Uvira, Fizi, Mwenga, Sud Kivu yote nzima na Nord Kivu, ya kwamba tuko déterminés kwa sababu sisi ni wazalendo wa nchi ya Kongo, tulijitolea tukaamua kufia udongo wetu. Hatupokei, hatulipwi na mtu na hatulipwi na serikali. Tukajitolea sisi watoto wenu ambao mliotuzaa kukufia udongo wetu, nyinyi wa baba zetu, wa mama zetu na watoto wetu, muishi kwa amani. Ni kuambia kwamba mapanique ambayo mnayoisikia, kuna watu wa M23 wenyewe wako wanapaniquer kusudi mkimbie, lakini msikimbie, msikimbie kabla hamuyasikia mtoto wenu Fyeka Adui. Hapana. Mimi Fyeka Adui nikiona vitu haviko vizuri nitawaambia vitu haviko bien, na nikiona vitu viko bien nitawaambia viko bien. Ni kuambia tu serikali yetu ya Kongo kusoutenir sisi wazalendo kwa kila kitu, kwa kila kitu musoutenir sisi wazalendo. Tuko nyuma ya FARDC kwa sababu ni réserve armée de la défense. Rahia yetu msibabaike, msitishwe na mtu yeyote. Tutawatetelea, tutawagombania, tutawakufia. Na tunaendelea tena kusema coup de chapeau kwa rais wa nchi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye alikubali sisi wazalendo tukufie udongo wetu, na tutakufia udongo wetu, na tuko nyuma ya baba wa taifa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa mambo yote anaendelea kuifanya kubadili katiba ya nchi ya Kongo, kwa sababu mkatiba ya nchi ya Kongo muna mambo ya kugotomeza nchi. Tuko pour kwa kubadili katiba ya nchi ya Kongo, sisi wazalendo wa Sud Kivu, wazalendo wa Nord Kivu. Asante sana bwana journaliste, mlikuwa na kiongozi kama vile Général Mzalendo Fyeka Adui ambaye alijitolea kwa kufia udongo wa mababu zetu. Mungu abariki rahia ambayo tunayekufia, na Mungu abariki serikali yetu ya nchi ya Kongo, abariki FARDC, abariki Wahibou ambao walikubali kwa kufia nchi yetu. Tuko déterminés. Asante sana na Mungu atubariki sisi sote, bwana journaliste.
Asante wandugu wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Congo Post News, na tunashukuru kwa kuendelea kuwa nasi kila siku. Basi na sisi tunaendelea kupatia habari za ukweli na za uhakika tena kutoka kwenye uwanja wa vita, na tutaendelea kuwajuza nini kinachoendelea kila siku uko kwenye uwanja wa vita. Na basi hii mahojiano tumefanya kwa njia ya simu kupitia simu, yeye akiwa uko kwenye uwanja wa vita.
Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, acha nikukumbushe tena kwa kimoja, hakikisha una subscribe, una like, una comment, pia una share, na kwa lugha nyingine banasema unajiabonner, una comment, vile vile una partage. Acha tuendelee kutosha shukrani zetu za dhati kwa wote wanaoendelea kuchagua Congo Post News kama kituo chao chema na bora cha matangazo. Unaweza kutuandikia au kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaendelea kuiona hapo kwenye video au kwenye picha, na ukatupatia maoni yako, hizo mapendekezo yako, au ukatujuza unaendelea kutufuatilia ukiwa sehemu gani au pembe gani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au nje ya nchi. Asante, chao, tukutane katika taarifa ingine.